Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena kwenye mwendelezo wa habari na matukio kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na habari iliyotufikia mezani kwetu, Chama cha Mapinduzi CCM kukemea vikali madiwani wa Arusha waliotoa tamko kumshawishi Paul Makonda kuchukua fomu ya ubunge wa Arusha mjini. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Tanzania mkoa wa Arusha, Saipulan Ramsey, amewataka wanachama na viongozi wa chama hicho kuheshimu viongozi waliopo madarakani hadi muda wao utakapokamilika rasmi kwa mujibu wa kalenda ya chama. Ameyasema hayo siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwezi uliopita alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake makao makuu ya CCM mkoa wa Arusha, huku akionya juu ya tabia ya baadhi ya viongozi na wanachama kupuuza taratibu na kuanza kampeni kabla ya wakati. Ramsey ametumia tukio la kikao baadhi ya madiwani waliomtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu ya ubunge.
Ambapo.
Chama cha CCM mkoa wa Arusha kimewaonya vikali madiwani ya jiji la Arusha waliotoa tamko la kumshawishi Paul Christian Makonda kugombea ubunge wa Arusha mjini kabla ya muda rasmi wa mchakato wa uchaguzi kutangazwa. Katika mkutano wake na waandishi wa vyombo vya habari leo Ijumaa Februari 28, katibu wa itikadi ya uenezi wa CCM mkoa wa Arusha, Saipulani Ramsey, amesema kuwa chama kimefanya tathmini ya hali ya kisiasa na kubaini kuwa kauli hiyo ya madiwani ni kinyume na taratibu, kanuni na maadili ya chama. CCM ina taratibu wa kupata viongozi kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongo yake. Kila kiongozi aliyopo madarakani anapaswa kuheshimiwa hadi muda wake utakapomalizika, na si sahihi mwanachama kuanza kushawishi watu wengine kabla ya wakati. Kauli hiyo inafuatia kikao cha baraza la madiwani la halmashauri jijini Arusha kilichoketi Februari 24, ambapo madiwani walitoa tamko la kumtaka Paul Makonda kugombea ubunge wa Arusha mjini katika uchaguzi ujao. CCM mkoa wa Arusha imesisitiza kuwa hatua hiyo ni uvunjifu wa miiko ya chama na imetoa maelekezo kwa wanachama na viongozi wote kuheshimu taratibu zilizopo. Aidha, chama kimewakataza wanachama na viongozi wake kutumia mitandao ya kijamii kurumbana, kushutumiana, kuchafuana na baada yake kuwasilisha malalamiko yao kupitia vikao rasmi vya chama na serikali. Ramsey amesema chama hakitasitisha kuchukua hatua kali kwa yoyote atakayekiuka maadili, taratibu na miiko ya CCM. Tunaelekeza wanachama wote kuwa watulivu na kushirikiana kuhakikisha chama kinashinda uchaguzi ujao. Kikao maalum cha baraza la madiwani cha jijini Arusha kilichofanyika Februari 24 kimeacha gumzo baada ya baadhi ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Arusha mjini. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeagizwa kumhoji aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo katika uchunguzi wa kuhusu upotevu wa shilingi milioni 400 zilizochangwa na wadau kusaidia bodaboda kwa kuwa alikuwa muasisi wa ukusanyaji wa fedha hizo. Maagizo hayo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda Februari 27 wakati wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa RCC alipohoji kuhusu fedha hizo na kueleza alipata malalamiko tangu akiwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi na uenezi alipofanya ziara. Ikumbukwe kwamba nyakati tofauti tofauti, Gambo ambaye sasa ni mbunge wa Arusha mjini ametupia lawama TAKUKURU kwa kutopata majibu aliyoiba fedha hizo, huku akidai taarifa za benki zipo na zinaonyesha walizozitoa na zinaonyesha waliozitoa tarehe na hadi kiasi alichokitoa, akiwatuhumu waliokuwa viongozi wa umoja wa madereva bodaboda Arusha Uboja. Hata hivyo, mbunge wa sasa wa jimbo hilo Mrisho Gambo akibainisha kuwa juhudi zake za kuwaletea wananchi maendeleo ndizo zinazozua msukosuko huo. Akizungumza kuhusu hali hiyo, Gambo amesema kuwa amekuwa mstari wa mbele kulinda maslahi ya wananchi, akitoa mfano wa uamuzi wake wa kusimamia ununuzi wa ekari 6 za ardhi kwa shilingi milioni 300 baada ya milioni 512, akihusisha taasisi za serikali kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kuzuia ufisadi. Gambo amesema hatua hiyo imewaumiza baadhi ya watu waliokuwa na mpango wa kujinufaisha na sasa wanatafuta namna kumchafua kisiasa. Kama kuna mtu anataka ubunge, asubiri utaratibu ufike, ajitokeze uwanjani, na wananchi wa Arusha mjini wanajua nani wanawatumikia. Kuna watu wanatumia kivuli cha malalamiko zao kujaribu kunivuruga, lakini hakuna wasiwasi kwa kuwa ni mzoefu kwenye siasa, alisema Gambo. Katika kikao hicho cha Februari 24, madiwani wakiongozwa na naibu meya wa jiji la Arusha Abraham Mollel na diwani ya kata ya Themi Petro Robola walimuomba Makonda kuchukua fomu wa ubunge wakidai wana imani naye. Hata hivyo, Makonda hakutoa majibu yoyote kuhusu pendekezo hilo.
Ikumbukwe kwamba mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amejibu mashambulizi yanayohusiana na wito ulioombwa na baadhi ya madiwani wa jiji la Arusha wakimwomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo hilo. Gambo amesema kuwa yeye anatekeleza majukumu yake kama mbunge kwa ufanisi na kujivunia elimu yake, akisisitiza kuwa hakuna aliye na haki ya kumzuia kufanya kazi aliyopewa na wananchi. Tofauti kati ya mtu aliyeenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya mashaka ipo wazi, alisema, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa kiongozi kuwa na elimu ya kweli ili kuhakikisha kuwa anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Ni lazima ifike mahali uoneshe tofauti ya mtu ambaye amekwenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya kubabaisha au ni ya mashaka. Kwa sisi ambao tuna uhakika na shule zetu, kila jambo linapotokea tunahitaji kutafakari na kufikiri na kuangalia athari na kila kinachofanyika, aliongezea. Katika kujibu wito wa baadhi ya madiwani ambao walimwomba Makonda achukue fomu ya kugombea ubunge, Gambo amesema kuwa hakuna mtu amekatazwa kugombea ubunge, lakini akisisitiza kuwa mbunge anachaguliwa na wananchi na sio madiwani. Kama mtu ana ndoto ya kuwa mbunge, aache njia za mkato, asubiri utaratibu na aje kwenye uchaguzi aone kama ngoma ya kitoto inakesha, alisema kwa kujiamini. Gambo amebainisha pia shutuma za kwamba watu wanajaribu kutumia mamlaka zao kuingilia mchakato wa uchaguzi na kutaka kumchafua. Kuna watu wanaona kazi zinakwenda na wananchi wanatukubali, wanataka kutumia mamlaka zao kutuchafua na kuleta ajenda zisizo za msingi. Mbunge huyo pia amekosoa vikali hali ya baadhi ya wanasiasa kutoa machozi kwa sababu ya kushindwa kupata fedha walizokuwa wakizitarajiwa kutumia kinyume na utaratibu. Kama kuna mtu analia kwa kupoteza fedha alizokuwa akitarajia, machozi hayo ni ya halali kwa sababu walijua wazi kuwa wangezitumia kwa manufaa yao binafsi. Kwa kumaliza, Gambo amekumbusha kuwa yeye ni mbunge anayetekeleza majukumu yake kwa manufaa ya wananchi wa Arusha mjini na hakutakuwa na mtu yeyote atakayemzuia kufanya hivyo kwa kufuata utaratibu. Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya habari hii. Ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio na habari, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio. Asante na kwaheri.